بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa mata yakunu alkhawfu min Allahi ghaira mahmud, ni wakati gani itakuwa ile hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala sio nzuri, bimaana haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa ma yahmilu al-abdu ala al-ya'si min rauhillah, ni ile hofu ambayo itambeba mwanadamu, itampelekea mwanadamu juu ya kukata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walqanuti min rahmatillah, na kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu au huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hinaidhin, na wakati huo ikiwa hofu ya mwanadamu itakuwa ni yenye kumpelekea kukata tamaa na faraja ya Allah, kukata tamaa na rehma za Allah, yatahassaru al-abdu wa yatamada fil ma'siyati biquwwati yasihi, itamchukua kwa nguvu na kumpelekea hofu ya aina hiyo katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kukata tamaa kwake. Na leo haya tunayashuhudia kwa wingi sana kwetu sisi wanadamu. Swali linakuja hapa, kwa nini mwanadamu leo anakuwa ni jambazi? Ni kwa sababu ya mtu huyu amekata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa amejenga hofu ya kwamba kwa hali aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemwacha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemtupa. Kwa hiyo ili aweze kufika mahala anapotaka, ndio leo huingilia kazi ya ujambazi, lengo ili aweze kupata lukumatul aish. Lakini leo ni jambo gani ambalo pia limempelekea mtu kuingia katika ibada ya kuabudu mashetani? Leo watu wengi wako katika Freemason. Ni kwa sababu gani? Ni ile kukata tamaa na rehma ya Allah, kukata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaona kwamba ile riziki mpaka sasa hajaipata, lazima nitafute mbinu na njia ambayo itaniwezesha ya rahisi kwa ajili ya kwenda kuikusanya mali kwa wingi. Sasa leo mtu inampelekea anaingia kwenye ibada za kishetani kama hizi. Unakuta mtu anapewa masharti ambayo ni magumu sana. Miongoni mwa masharti hayo, lazima anatakiwa kila mwaka atoe sadaka, na sadaka ile ambayo anatakiwa atoe sio kwamba atachinja ng'ombe au atachinja ngamia au mbuzi, bali anatakiwa ni kafara ambayo ataitoa ya damu ya mwanadamu, ambapo kama babake mzazi yupo hai na anampenda, anatakiwa amtoe babake. Kama mamake mzazi yuko hai, anatakiwa amtoe mamake ama ndugu yake ama jamaa yake ambaye ni wa karibu. Lengo ni nini? Aweze kupata utajiri wa haraka. Kitu gani kimempelekea? Ni kukata tamaa na kujenga ile hofu ya kwamba mimi nitakufa masikini. Sasa ili nisife masikini, itabidi lazima nitumie mbinu mbadala ili niweze kupata mali kwa haraka. Lakini siri ya mafanikio katika ulimwengu huu Taqwa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila, ni juu yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa umejisahau na kughafilika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, riziki za Allah subhanahu wa ta'ala zitakujia kwa njia ambayo hata usiojua wewe. Kaifa takhafu alfaqra wallahu razika, vipi wewe unauogopa ufukara na umasikini wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye mwenye kutoa riziki. Waqad razaka at-tayra wal-huta fil bahri, hakika Allah amemruzuku yule ndege pamoja na samaki ndani ya bahari. Wa man dhanna anna rizqa yati biquwa, yoyote ambaye atakuwa anadhania riziki ile inaletwa kwa nguvu, kama hivyo mabavu, ujambazi. Ma akala al-usfuru shay'an ma'a nisri, wale ndege wadogo wasingekula chochote, wala wale wadudu ambao wanaishi ndani ya magamba ya miti wasingekula pia. Lakini leo inampelekea mtu anajenga hofu kubwa sana, mpaka hofu ile inamfanya anakata tamaa na faraja ya Allah, anakata tamaa na rehma za Allah, inampelekea kuingilia njia ambazo sio za halali kwa ajili ya kwenda kuitafuta riziki. Qala jalla wa ala, Mwenyezi Mungu amesema aliyetukuka fi kitabi, innahu la yayasu min rauhillah, hakika hakuna ambaye atakata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu makafiri. Makafiri ndio wana sifa hiyo ya kukata tamaa, sio sisi Waislamu. Kwa hiyo sifa ya kukata tamaa hii siyo sifa nzuri. Kaangalie Suratu Yusuf aya nambari 87. Falkhawfu alladhi yuaddi ila alyasi laysa mahmuda, hofu ama ule uoga ambao utakupelekea katika kukata tamaa, hiyo siyo hofu ambayo ni nzuri. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana ile hofu ambayo haipendezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukienda katika kitengo chingine, tunaingia katika alkhawfu thalathatu anwa'i. Hofu iko aina tatu. Jambo hili la uoga, maana kwa lugha nyepesi ukisema uoga ndio watu wanakuelewa, lakini ukitaja hofu kidogo baadhi ya watu wanaweza wasikuelewa. Kwa hiyo kitu uoga ama hofu imegawanyika sehemu ngapi? Tatu. An-naw'u al-awwal, tuangalie kitengo cha kwanza ama sampuli ya kwanza ya hofu. Khawfu tabi'iyun, ni hofu ya kimaumbile. Ghariziyun, ambayo imekita katika mwili wa mwanadamu. Hofu ya kimaumbile maana yake hii mimi na wewe tumezaliwa nayo. Hakuna mtu ambaye hana hofu ya kimaumbile. Ka khawfi linsani minasabu'i, kama hofu ya mwanadamu kuwaogopa wanyama wanaoshambulia, simba, chui, ndovu. Hii ni hofu ya kawaida ya kibinadamu. Na hata katika hofu ya kibinadamu leo hapa tumekaa kama hivi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atokee mtu hapa from nowhere ambaye hatumjui anatokea wapi, sawa, lakini hana kichwa, kisha alafu atoe salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha aanze kutoa mikono, nani atasimama? Hiyo ni hofu ya kimaumbile, ni hofu ya kibinadamu. Tuelewana vizuri eh? Wa khawfi linsani minan nari, na kama mfano ya hofu ya mwanadamu ya kuogopa moto. Leo moto unapokuwa unawaka ndani ya nyumba, hujui umetokea wapi, una uwezo wa kutoka kama ulivyozaliwa. Tuelewana vizuri. Lengo ni nini? Unaokoa nafsi yako, hayo mengine ni baadaye. Hii ni hofu ambayo kwamba ni ya kimaumbile, kila mwanadamu yupo nayo. Walgharaqi, lakini pia kuna hofu mtu kuogopea mafuriko. Yale mafuriko yanapotokea, mtu ana hofu ya kawaida, lazima aogope kitu kama kile.
Hadha la yulamu alayhi al-abdu. Sasa anasema hofu ya aina hii hakuna kiumbe ambaye atalaumiwa, haina tatizo lolote unapokuwa na hofu ya aina hii, kwa sababu ni hofu ambayo umeumbiwa nayo. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, an Musa alayhi salatu wassalam, kumzungumzia Musa juu ya sala na amani ziende kwake yeye. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqabu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ile hofu ya kimaumbile, hofu ambayo ni ya kimaumbile. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, fa asbaha fil madinati, akaingiliwa na asubuhi katika mji wa Masri, ambaye ni nani? Musa alayhi salam. Khaifa, akiwa na hofu, yataraqabu, ikiwa anajificha. Kwa nini Musa alayhi salam aliingiliwa na asubuhi akiwa ni muoga, akiwa yuko na hofu, anajificha? Wakati mmoja Musa alayhi salam katika matembezi yake alikutana na watu wawili. Mmoja anatoka katika upande wa kabila lake min Bani Israila, lakini wa pili anatoka katika upande wa kabila ya Firaun al-Kibiti. Sasa huyu wa kutoka upande wa Musa alayhi salam akaomba msaada kwa Musa alayhi salam aweze kumsaidia kwa kupitia Al-Kibiti ambaye ni kabila la Firaun, anataka kumpiga huyu wa kabila la nani? Musa alayhi salam. Akamwambia, ya Musa, nisaidie bwana, huyu bwana anataka kunidhuru mimi, anataka kunipiga huyu bwana. Musa alayhi salam alichofanya ni kumpiga kofi moja. Tuelewana vizuri. Musa alikuwa ni mtu wa miraba 8, Sheikh. Mashallah, ni mtu ambaye alikuwa ana nguvu. Sasa Musa alayhi salam baada ya kumpiga lile kofi, fawakaa alkibitiyu ala al-ardi mayita, Kibiti pale pale alianguka aliyekuwa amekufa. Tuelewana Kiswahili? Lakini Musa alayhi salam hakuwa na kusudio la kumuua Alkibiti, alikuwa anataka kumtia adabu tu, lakini ikawa Allah jalla fi ula amejalia kofi lile likawa ndio mwisho wa safari yake ya maisha. Sasa ikawa habari ile ya kuua anaijua ni yule bwana aliyesaidiwa na Musa na Musa mwenyewe. Tuelewana Kiswahili hapo sasa. Sasa Musa alayhi salam tayari kawa amejenga hofu juu ya yule bwana aliyempiga kofi akafa. Sijui Firauni na jeshi lake wakipata hizi habari kama mimi nitasalimika. Hiyo ni hofu ya kimaumbile, hofu ya kibinadamu. Sio watu wanaona vizuri hapa? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema Musa aliingiliwa na asubuhi akiwa yupo na hofu, ikiwa ni mwenye kujificha. Na kweli baada ya habari kumfikia nani? Firaun, mambo yaliharibika shekhe. Na zilimfikia vipi habari hizo? Musa alayhi salam wakati mwingine kwenye mihangaiko yake ikiwa anatembea hivi, akamkuta yule yule bwana aliyomsaidia ana ugomvi na mtu mwingine wa Firaun. Akamuomba msaada Musa alayhi salam amsaidie tena. Sasa Musa akaona, huyu bwana hapana, alinisababishia yule nikampiga kofi akafa, eh? Tena leo omba msaada nimsaidie kwa mtu mwingine, bila shaka huyu mtu yeye ndiyo mshari, yeye ndio mwenye matatizo huyu. Sasa Musa alayhi salam ikawa ni mwenye kumtolea jicho yule bwana aliomba msaada kwake. Yule bwana alipoona hili jicho sio la kawaida, akaona hapana, kile kichapo alichokula mwenzangu akapoteza maisha, huyu bwana akisema atanipiga kofi na mimi nitakwenda hapa hapa. Akamwambia Musa, hivi unataka kuniua kama ulivyoua yule mtu siku ya jana? Sasa yule mtu wa Firauni pale Al-Kibiti mwingine alikuwepo, aliposikia zile habari, basi habari ikawa ishaumia hapa. Al-Kibiti yule alikwenda haraka kwa Firauni akamwambia, una habari, aloua yule Al-Kibiti ni Musa. Musa alikaa, ndio pale Musa ikawa ni sababu ya chanzo kuondoka mji wa Misri. Tumeelewana vizuri lakini. Kwa hiyo hii alkhawfu tabi'i ni hofu ambayo kwamba ni ya kimaumbile wala haina makosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalia Suratul Qasas aya nambari 18. Lakini idha kana hadha alkhawf, lakini ikiwa hofu, ikiwa aina hii ya uoga, sababan litarki wajibin, ni sababu ya kuacha jambo la lazima, au fi'li muharrami, au hofu itakupelekea ufanye jambo la haramu, fahuwa haramu, hofu hiyo itakuwa kwako ni haramu. Hofu ambayo itakupelekea uache ibada ya Allah, hofu ambayo itakupelekea ufanye jambo la haramu, hiyo ni hofu ambayo haifai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano leo kuna watu wengi hawafungi mwezi wa Ramadhani, ni kweli? Kuna wanaume wengi hawafungi, na huo ndio ukweli, na baadhi ya wanawake pia hawafungi. Mwezi wa Ramadhani umeingia, unawaona wanaume wale kwa nje ni kama watu waliofunga, kumbe anajua na yeye na mke wake nyumbani kwamba hawafungi, wanakula. Ni kitu gani kinachowapelekea leo mpaka wale watu wasifunge ibada ya sawa? Ni hofu ya kuiogopa njaa, ama sivyo? Anaiogopa njaa, Sheikh. Sasa hofu ambayo itakupelekea wewe muasi Allah subhanahu wa ta'ala, ama ufanye jambo la haramu, hofu kama hii ni haramu, haifai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah jalla wa ala fi kitabi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, innama dhalikum shaitan, hakika si vinginevyo huyo ni shaitan, yukhawifu awliyaahu, anawatia hofu wafuasi wake. Fala takhafuhu, msiwaogope hao, wakhafuni, muniogope mimi Mola wenu, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Hiyo ni Suratu Al Imran aya nambari 175. Kwa hiyo bila shaka tumeona ya kwamba hofu ambayo itakupelekea katika kumuasi Allah jalla fi'ula, hofu ambayo itakupelekea katika kulifanya jambo la haram, basi hofu hiyo ni haram, haifai. Na utakapo kuifanya na kuwa nayo, maana yake unajikusanyia dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie an-naw'u thani kulingana na wakati wetu. Hofu ya aina ya pili, khawfu libada, ni hofu ya ibada. Na hii ndio inayotakiwa sasa kisheria. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe na hofu ya aina hii, hofu ambayo ni ya kiibada. Ayakhafa ahadan, ni kuwa na hofu mtu, yataabadu bilkhawfi lahu, akiwa anafanya ibada kwa ajili ya hofu ya ibada kama ile. Tuelewana Kiswahili lakini hapo maana yake kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatekeleza ile ibada yake, tayari kule kuitekeleza ile ibada ni hofu, unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini leo unaswali wewe? Unakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-salah, amali ya kwanza ambayo atakwenda kufanyiwa hisabu nayo mwanadamu kutokamana na matendo yake siku ya kiyama ni nini? Ni ibada ya sala, Sheikh. Fa in salahat, ikiwa ile swala yake itakuwa ipo sahihi, imesalimika, faqad aflaha wa anjaha, mtu huyo amefaulu na amefuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in fasadat, na ikiharibika, faqad khaba wa khasira, amekwenda patupu na imepata hasara. Kwa hiyo kwa nini unaswali?
Unaogopa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usije kwenda kupambana na moto wake. Hii ni hofu ya kiibada, inatakiwa mimi na wewe tuwe nayo. Kwa maana hiyo, ikiwa mtu leo haswali, ikiwa mtu leo haitekelezi ibada, ina maana ya kwamba ile hofu hana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ana uwezo wa kuiacha ibada yoyote kama ibada hii ya kufunga. Akasema ya kwamba liwalo na liwe bwana, kwani kuacha kufunga nimeanza mimi bwana. Kuna watu wengi walikuwa hawafungi bwana, Allah mwenyewe ndo atakwenda kulipa siku hiyo. Shekhe. Kweli ndio maana Allah Jalla fi ula akaiweka ni siri na malipo yake akayaweka ni yeye mwenyewe atakwenda kulipa. Kwa sababu gani? Ibada yote ukiifanya huwa unaonekana. Leo ukija msikitini unaonekana umekuja msikitini, sio? Ukitoa zaka waonekana umetoa zaka, ukienda hija waonekana umeenda, ukifunga nani anajua wewe umefunga? Mwezi wa Ramadhan ikiwa umetoka nyumbani kwako kule hukufunga, ushapiga mchele wako kule na manyama yako, ukafuta mdomo umekauka, ukaja hapa, ikawa wavuta adhkari zako mbalimbali, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tunaona vizuri eh? Nani atajua ya kwamba wewe umepiga mpunga? Watu tunanganya sisi hapa. Allah jalla fi ula. Ndio maana Allah akasema katika hadithi al-Qudusi, as-sawmu li wa ana ajzi bi, swaumu ni yangu mimi na mimi ndio nitamlipa mfungaji, kwa sababu Allah anamjua mwenye kufunga ni nani. Tumeelewana Kiswahili? Kwa hiyo anasema khawfu al-ibada, hofu ya ibada, an yakhafa ahadan yataabadu bilkhawfi lahu, ni mwanadamu ambaye atafanya ibada kwa ajili ya kumwogopa Allah jalla fi ula. An yakhafahu khawfa ibada, aogope kwa Allah subhanahu wa ta'ala hofu ambayo kwamba ni ya kiibada. Wa hadha la yakunu illa lillah, na hofu hii ya kiibada haiwi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah peke yake. Wasarfuhu ila ghairi llahi shirkun akbar, na hofu ya kiibada ukiipeleka kwa asiyekuwa Allah ni shirki ambayo ni kubwa, tena ya kutoa ndani ya Uislamu kabisa, yukhrijuka min almilla. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wale ambao kwamba wanamuogopa Mola wao mlezi kwa ghaib, yani wanamuogopa ile hali Allah subhanahu wa ta'ala hawajawahi kumuona hata siku moja. Wenye kumuogopa Allah bil ghaib, kwa ilmu ambayo iliyofichika, lahum maghfiratun, Allah anasema watu hao watakuwa na msamaha wa ajrun kabir, na watakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Mulk aya nambari 12. Wapenzi katika imani, ningependa leo tukomee hapa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.